Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti Sheikh Hussein ya kuwa tuko katika mtiririko wa mihadhara kwa munasaba wa mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1444, na zimezungumzwa mada nyingi katika masiku haya, lakini mwenyekiti yeye ilimpendeza yeye na viongozi wengine kunikabidhi mimi mada ambayo ameitambulisha mbele yenu. Aliponiambia kwamba katibu utawasilisha mada hii, nilikubali, lakini kutokana na kuwa mambo haya tumeyasoma muda mrefu wakati tukiwa vyuoni, kukawa kuna muda finyu wa kufanya marejeo na kufanya utafiti, kwa sababu ni mada ambayo inahitaji utafiti. Lakini mwisho wa siku nikamwambia inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuiwasilishe mada kwa ajili ya Waislamu wenzetu na kwa ajili yetu sisi wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini mada hii Uislamu na sensa? Ukiangalia kichwa cha habari peke yako unaweza ukahukumu ukasema Sheikh amekuja kutoa fatwa, amekuja kutupa hukumu ya sensa katika Uislamu nini? Kwa haraka haraka haya maswali yanaweza yakuwa yanataraddadi katika vichwa vya watu wengi ambao walipata taarifa ya uwepo wa mada hii na wale ambao wametangaziwa siku ya leo. Kwa nini mada hii tunaileta? Mada hii tunaileta kwa muktadha al-hal, kutokana na hali namna ilivyo na mwezi wenyewe tuliokuwa nao na zoezi ambalo limekuwa maarufu limetangazwa kwa muda mrefu kwa mwaka huu ambalo litafanyika hapa nchini kwetu, na sisi ndio Watanzania wenyewe tukaona tuilete mada hii ili tupeane elimu, na kama elimu hiyo ipo basi tukumbushane, na wala sio kutoa hukumu au kutoa fatwa. Mimi sio mwanasheria kitaaluma, mimi nimesomea ustawi wa jamii, masuala ya fatwa ni watu wa sheria. Kwa hiyo mimi natoa mafundisho kuhusu sensa kwa mtazamo wetu kama Waislamu. Kwa hivyo tunatarajia baada ya muhadhara kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunufaike inshallah. Ndugu zangu Waislamu, sensa Elimu ya watu na makazi kwa Kiswahili, ilmu sukani. Katika elimu ya demografia, sensa inajulikana kama ni nyenzo data tuli, wanaita kwa Kiswahili, masdar albayanati athabita. Tunapotaka kuisoma jamii fulani, tunapotaka kuwasoma wananchi, tukajua wanaishi wapi, maeneo gani yana watu wengi sana, kati ya wanaume na wanawake wengi nani, kati ya wazee na watoto wepi wengi, kati ya watu wenye ajira na wasioajiriwa nani wengi. Demografia inahusiana na vitu hivyo. Kwa hiyo tunapotaka kupata taarifa hizo huwa tunatumia kitu kinachoitwa nyenzo data tuli, masdarul bayanati thabita. Miongoni mwa hizi masadir ni pamoja na sensa. Sensa ni katika masadirul bayanati athabita. Kwa hiyo mada yetu tutaigawa katika sehemu mbili, yani unsur mbili. Kiini cha kwanza tutapata historia au tutapata ufahamu mfupi kuhusiana na elimu ya demografia au elimu ya watu na makazi au sayansi ya watu na makazi. Kiini cha pili tutaangalia sasa Uislamu na sensa. Ndugu zangu Waislamu, ilmu sukan, yutabaru ilmu sukan min al-ulum al-mustahdatha. Elimu ya watu na makazi inazingatiwa kuwa ni elimu za kisasa, min haythu al-mabadi, min haythu manhaj al-bahth wa turuq al-bahth. Inajulikana kuwa ni elimu za kisasa, ni elimu mpya. Imekuwa elimu mpya kutokana na kwamba ni sayansi imetambulishwa miaka ya hivi karibuni, karne ya 17, 18. Kwa hiyo si sayansi ambayo ina umri mrefu sana kama zilivyo sayansi zingine, lakini hadha min haythu alwad'i, hii inakuwa ya kisasa kwa sababu ndiyo imegunduliwa kupitia research, imegunduliwa na baadaye ikawekewa misingi ya kufanya utafiti katika hiyo sayansi ya demografia, lakini imewekewa njia za ukusanyaji wa taarifa. Mambo haya yote yamefanyika hivi karibuni. Kwa hiyo yu'tabar min al-ulum al-mustahdatha min haythu al-wad'i, lakin min haythu al-mumarasa. Lakini sayansi ya watu na makazi tukiichukulia kama maisha ya watu ya kila siku, basi min al-ulum al-qadima, ni katika zile sayansi za zamani kabisa, tangu enzi za mitume na zama zilizotangulia. Ndio maana wanasema ilmu sukan huwa ilmun wasfiyun wa tahliliyun wa taqyimiyun yahtamu bidirasati as-sukani wal masakin. Elimu ya sensa na elimu ya watu na makazi ni elimu ambayo inasifu hali ya jamii, lakini inachambua hali ya jamii na inafanya tathmini ya ukuaji wa jamii fulani. Yenyewe inahusika sana kufanya tafiti zinazowahusu watu na makazi yao.
Min haithu hajmihim, wako idadi ngapi ya watu? Wa tawzi'ihim, watu hawa wamesambaa kiasi gani katika jiografia ya nchi? Dar es Salaam ina watu wangapi? Dodoma ina watu wangapi? Mwanza ina watu wangapi? Min haithu tawzi'ihim wa tarkibihim, na miundo ya watu hawa. Je, katika jamii ya watu wa kabila fulani wanaume wangapi, wanawake wangapi, watoto wangapi? Nguvu kazi katika kabila hilo lina asilimia ngapi? Hiyo ndo kazi ya elimu ya demografia, ilmu sukani. Ya kwanza, muaddalul mawalid, inashughulika na wastani wa vizazi, watoto wanaozaliwa kwa mwaka, kwa siku, kwa mwaka na miezi, muaddalul mawalid. Lakini pia inashughulika na muaddalul wafiyati, wastani wa vifo. Kwa mwezi wanakufa wangapi, kwa siku wanakufa wangapi, kwa mwaka wanakufa wangapi, wanazaliwa wangapi, wanakufa wangapi kwa mwaka. Ili jamii fulani uihukumu kwamba idadi ya watu imeongezeka, lazima ufanye calculation. Katika mwaka huu wamezaliwa watoto wangapi na wamekufa watu wangapi? Kama waliokufa ni wengi kuliko waliozaliwa, maana yake jamii hiyo kiukuaji baada ya kwenda mbele imerudi nyuma. Na ikiwa watu waliozaliwa ni wengi kuliko waliokufa, basi jamii hiyo imekuwa. Kwa hiyo tunaangalia ile percentage, asilimia ngapi. Hiyo ndio elimu sukani. Lakini muaddalul hijra, wastani wa watu kuhamia ndani ya nchi kutoka nchi jirani au ndani ya nchi kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kama utataka kufanya research ya watu wakazi wa Dar es Salaam, utahitaji kufanya takwimu ya watu wameingia wangapi kwa mwaka kutoka mikoa mingine na wameondoka wangapi kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda mikoa mingine. Hapo utahukumu kwamba mkoa wa Dar es Salaam au jiji la Dar es Salaam ni jiji ambalo linaongozwa kwa idadi nyingi ya watu au ya wakazi. Tayeb. Ilmu sukan yenyewe ina wanaita nini? Majalat, zile field of research, zile nyanja za kitafiti. Sayansi ya watu na makazi ina nyanja za kutafiti. Miongoni mwa nyanja hizo ni anumuu asukani, ukuaji wa wakazi au ukuaji wa watu, ongezeko la watu. Sayansi ya demografia yenyewe inatupa majibu juu ya ongezeko la watu. Anumuu sukani au anumuu asukani unaweza ukagawa katika sehemu mbili: anumuu tabi'i wanumuu ghairu tabi'i, wama yu'raf bi alkathafati asukaniya. Kuna ukuaji wa kawaida wa watu, yani wa jamii fulani, ongezeko la kawaida wanaita kwenye elimu ya demografia, na kuna ongezeko lisilo la kawaida ambalo wataalamu wanaliita alkathafatu asukaniya, population eruption. Hii imetokea Nigeria, imetokea China, imetokea Indonesia na baadhi ya nchi. Yani watu wanaongezeka kupita makadirio. Hii ni majali ya kwanza. Ya pili, ilmu sukani inafanya kazi ya kutafiti at-tawzi' sukani, idadi ya watu kwa kila eneo. Katika nchi ukitaka kujua tuna mikoa mingapi na kila mkoa una idadi ya watu wangapi. Je, mkoa gani unaongoza kwa idadi ya watu wengi au ya wakazi wengi? Hiyo ni moja ya field. Lakini field nyingine, atarkibu sukani, muundo wa watu. Tukisema muundo wa watu tunakusudia alfiatu alumriya, aljins walfiatu alumriya au an-naw'u walfiatu alumriya. Tunakusudia jinsia na umri wa watu hawa. Yaani unataka kujua kuna idadi ya watu wangapi wanaume na idadi ya watu wangapi wanawake, watoto ni wangapi, vijana ni wangapi. Kwa mfano, zipo research za kisasa zimefanyika, zimegundua baadhi ya nchi za Ulaya wazee ni wengi kuliko vijana. Hii ni moja ya field ya demography, kazi yake hiyo. Na kuna baadhi ya Nchi research zinaonyesha kwamba vijana ni wengi. Hizi nchi ambazo zina wazee wengi sana zinahofiwa baada ya muda zitakosa nguvu kazi ya taifa. Kama si kukosa, basi itapungua asilimia ya nguvu kazi ya taifa, kwa sababu wazee watakuwa ni wengi kuliko vijana. Almustahlikun akthar min almuntijin, walaji ni wengi kuliko wazalishaji. Maanake wazee ni walaji na vijana ndio wazalishaji. Hii ni miongoni mwa field pia ambayo inafanya kazi elimu sukani. Ndugu zangu Waislamu, elimu sukani ina vyanzo vya kukusanya taarifa na kukusanya data ili iweze kuhukumu kwamba wakazi wamefikia asilimia ngapi. Tunatumia kama tulivyosema vyanzo viwili. Chanzo cha kwanza masadiru albayanat thabita, au nyenzo ya kwanza wanaita nyenzo data tuli. Maana yake hizi ni taarifa ambazo zimekusanywa kwa muda wa miaka fulani ambazo haziongezeki kwenye makaratasi. Yaani sensa ya mwaka 2012, taarifa zilizokusanywa kwenye sensa ile haziongezeki kwenye makaratasi yaliyopo kwenye maofisi. Zimetulia, zinasubiri sensa nyingine. Ndio maana ikaitwa nyenzo data tuli, kwa sababu taarifa zilizokusanywa huwa haziongezeki. Masdari ya pili tunaita masdarul bayanat ghairu thabita, nyenzo data isiyo tuli. Hii ni nyenzo data ambayo yenyewe inabadilika tilqaiyan, automatically, yani idadi ya watu inabadilika automatically, inajikliki yenyewe. Kivipi? Kupitia usajili wa vizazi na vifo. Serikali imeweka utaratibu na nchi nyingi tu, hata enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na utaratibu kwamba wanaozaliwa lazima wasajiliwe, yani wajulikane nani na nani kazaa mtoto na huyu aliyezaa mtoto wa jinsia gani, wa kiume, wa kike. Serikali nyingi na nidhamu hizi zilikuwepo hata kabla ya miundo ya serikali za kisasa. Kwa hiyo kama tulikuwa watu milioni 45 2012, wastani wa Watanzania sasa hivi ni milioni 60. Wameongezekaje wakati sensa haijafanyika? Ni kupitia vyanzo data visivyokuwa tuli, kwa sababu hospitali zinasajili watoto wanaozaliwa, hospitali zinasajili watu wanaokufa. Kwa hiyo kila mwaka idadi ya watoto inaongezeka, na ikizidi idadi ya watoto kuliko ya watu wanaokufa, tunasema jamii inakuwa. Tunachoshindwa kupata pale ni takwimu ya jumla na asilimia ya ukuaji wa jamii hiyo. Kwa hiyo katika masadiru albayanat athabita ndio kwenye mada ambayo tutashuka nayo, sensa. Katika sensa tangu karne hizo walikuwa wanakusanya taarifa zinazofanana, na hii sensa inategemea na sera ya nchi fulani au ya taifa fulani. Watu wanaweza kufanya sensa ya wakazi tu bila ya makazi yao, yaani huhesabu nyumba, unahesabu watu. Kuna baadhi ya nchi wanafanya mpaka sensa ya watu, makazi na mifugo kama Burundi, ambayo ni sensa yao pia ni mwaka huu wataifanya. Wale wana sensa ya watu, makazi na mifugo, mpaka wale mbuzi ambao unawamiliki au unawafuga unatakiwa useme na mbuzi 10. Kwa hiyo inategemeana na sera ya taifa. Kwa hiyo taarifa huwa zinafanana, kama vile umri, jinsia, umeoa kama mwanamke, mwanaume umeoa kama mwanamke ameolewa, una watoto wangapi, mahalul miladi wa tarikhul miladi, umezaliwa wapi, tarehe ngapi umezaliwa, alhala taalimia, umeishia kidato cha ngapi, almihna, unafanya gani, au sio bwana, alnishat aliqtisadi, unafanya kazi gani za uzalishaji mali. Hizi ni taarifa ambazo huwa zinafanana katika sensa nyingi zinazofanywa duniani. Sasa umuhimu wa sensa kwa jumla, hii kipengele tutakirudia tena tutakapokuwa tunaizungumzia sasa mada yenyewe ambayo tutaimalizia. Duniani kote sensa inawekwa kwa sababu kuna umuhimu.
Sensa inasaidia kupatikana kwa kitu kinachoitwa data takwimu jumuishi, yani kunapatikana data za jumla ambazo zimefanyiwa takwimu juu ya idadi ya watu na makazi yao. Kwa hiyo inapofanywa sensa tangu enzi hizo, makusudio ilikuwa ni kujua nchi yetu sasa ina watu wangapi jumla. Lakini hawa watu je, wanamiliki nyumba ngapi? Kwa sababu unaweza kuwa na watu 100, katika watu 100 wakaishi katika nyumba 50. Si wengine wanapanga. Hawa wanamiliki nyumba ngapi? Hawa watu 100 wana mashamba mangapi? Unaweza kuwa na watu 100 wote wakalima katika mashamba mawili. Kwa hiyo sensa inasaidia kupata taarifa jumuishi za watu wote, lakini inatusaidia pia alhusulu ala almalumat au maalumat wafia anil amala almahalliya. Sensa inasaidia kupata taarifa zinazohusu nguvu kazi ya taifa, kwamba tuna watu wangapi ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Lakini nguvu kazi ya nje, maana yake katika kila taifa kuna nguvu kazi ya ndani na nguvu kazi ya nje. Nguvu kazi ya nje ni wale maprofessional walioajiriwa katika taasisi ambazo ziko ndani ya nchi. Hii sio nguvu kazi ya ndani, ni nguvu kazi ya nje. Nguvu kazi ya ndani ni wale watu wazawa wa nchi hiyo. Inatusaidia kupata taarifa hizo, lakini pia inatusaidia wad'u siyasat ad-dawla litanfidh albaramij at-tanmawiyya wa muwajahatu al-azamat. Inatusaidia pia kuweza kuweka kutunga sera, tunasema kwa Kiswahili, kutunga sera zinazohusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini pia hata kupambana na majanga. Yaani kwa mfano likija janga la njaa, ili uagize chakula nje ya nchi, kwanza lazima ujue mikoa mingapi imeathirika na katika hii mikoa kuna watu wangapi. Hiyo ni sensa. Maanake unawahesabu wakazi wa mikoa hiyo. Sensa pia katika zama zote zilizotangulia inasaidia na iliwasaidia toka enzi hizo fi wad'i nudhum taqdim al-khadamat al-ijtima'iyya was-sihhiyya wat-ta'limiyya wal-iqtisadiyya. Inasaidia mamlaka au watu kuweka utaratibu, kuweka mfumo au mifumo ya utoaji wa huduma kwa jamii kama vile afya, huduma ya elimu, huduma za kiuchumi na huduma zingine. Huwezi kutoa huduma bila kujua una watu wangapi wanahitaji huduma hiyo. Pia inasaidia katika kufahamu wastani wa ongezeko la watu katika nchi. Pia yusaid fi ma'rifat nisbati albatala. Sensa inasaidia au kuhesabu watu kunasaidia kujua kiwango cha watu waliokosa ajira, walmawarid albashariya almutaha, na kufahamu na kutambua pia una rasilimali watu kiasi gani, ili utakapoweka sera zako za maendeleo unajua watu wapo wa kuzitekeleza. Na mwisho inasaidia wad'u tawaqquat, kuweka zile possibility za ongezeko la watu. Haya ni mafupi kuhusu sayansi ya watu na makazi. Taban ziko maraji nyingi zinazungumzia hayo, lakini pamoja na maraji hizo ni mwanachuoni wa Kiislamu anaitwa Ibn Khaldun. Yeye ana kitabu chake kinaitwa Muqaddimat Ibn Khaldun. Ni mwanajamii wa Kiislamu, ametunga vitabu vingi, anaelezea masuala ya demografia. Miongoni mwa vitabu vyake ana kitabu anakiita Ilmu Sukan ad-Demografi. Tayeb. Hii ilikuwa ni nukta ya kwanza. Sasa hivi twende katika nukta ya pili ambayo Uislamu na sensa.
Na hii ndiyo mada yetu. Kule tulikuwa tunaonja tujue sensa, kwa sababu sensa inatumika kama vile ni nyenzo ya kukusanya taarifa, lakini iko chini ya sayansi maalum. Ndugu zangu Waislamu, sensa wakati mwingine huwa sisi inatutisha jina lake. Jina linatutisha, na jina peke yake linazalisha, wakati mwingine linazalisha mihemko isiyo ya lazima. Al-Islam wa ta'dadu sukani, Uislamu na sensa. Sisi tunafahamu kwamba Uislamu ni dini ya elimu, dini ya utamaduni, dini ya hadhara tangu enzi na enzi. Ni dini pia ya ustaarabu. Waislamu, ukisema mtu amestaarabika, maana yake anafahamu mambo mengi yaliyo sahihi, tunaita muthaqqaf kwa Kiarabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akiisifia dini ya Uislamu, anamwambia mtume wake, anamwambia qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, sema ewe Muhammad, hakika mimi mtume wenu. Allah anamwambia mtume aseme, awaambie wafuasi masahaba, mimi mtume wenu, hadani rabbi, Mola wangu ameniongoza, ila siratin mustaqim, ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyooka. Njia gani hiyo iliyonyooka? Qur'ani inasema dinan qiyama. Mtume anawaambia masahaba ya kwamba mimi Mola wangu ameniongoza, ameniongoza katika njia iliyonyooka. Njia hiyo iliyonyooka ni dini yenye maadili. Dinan sio qayiman, qiyaman, dini yenye maadili, dini yenye ustaarabu. Kwa hivyo dini ya Uislamu ni dini ambayo imetufundisha vitu vingi. Uislamu unazungumziaje kuhusu ongezeko la watu? Annumu sukani, ongezeko la watu. Faqad hatha alislamu ala takathur, ala alkathrati wattakathur. Uislamu kupitia Qur'ani umehimiza sana juu ya watu kuongezeka katika jamii yoyote. Uislamu inahimiza watu waongezeke, wawe wengi, kwa sababu katika kuwa wengi ndio nguvu inapatikana. Haithu laiba alquran alkarim dawran haman fi tanzim harakat as-sukan. Qur'ani imeplay part kubwa sana katika mafundisho yake, katika kuratibu na kupangilia harakati za watu, makazi yao, maisha yao ya kila siku, mipango yao wanayoipanga. Qur'ani imejikita kuelezea namna gani wafanye waongezeke, namna gani wafanye wawe wana nguvu, na imefanya hivyo katika kile ambacho imekielezea sana kadhia zinazohusu au kadhia za kijamii zinazohusu ndoa, zinazohusu talaka, lakini imeelezea uharamu wa kuua nafsi ya mtu, kuondoa uhai wa mtu haramu. Lengo na makusudio ni kufanya jamii iongezeke katika namba ya watu wake. Unapoharamisha watu kuuana, maana yake watu wataishi. Unapohimiza watu waoane, maana yake watu wataongezeka.
Mauaji yakisimama, watu wakazaana, ndiyo demografia inaongezeka ya watu. Lakini pia Qur'ani imehimiza watu kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo imefanya hivyo kwa kuzingatia nukta zifuatazo. Mfano, Qur'ani imehusia sana jamii ya Kiislamu kuhusu kuongeza idadi ya watu kupitia kuzaana, kiasi ikampendezesha mtoto katika macho ya mzazi. Yaani mtoto katika macho ya mzazi akawa ni kitu kinachopendwa sana, na watu wakioana, kitu cha kwanza wanachofikiria kupata mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Allahu akbar. Wale wanaofikiria kwamba tusipate watoto wanatakiwa wajue kwamba watoto ndio mapambo ya maisha ya duniani. Katika kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu inaongezeka, kwa sababu Waislamu walikuwa ni wachache wakati Uislamu unakuja unaanza kulinganiwa. Katika kuhakikisha kwamba idadi ya Waislamu inakuwa kubwa na jamii yake inakuwa kubwa, Qur'ani ikampendezesha mtoto katika macho ya wazazi, ikasema kwamba mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia. Katika aya nyingine Allah akasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harthi dhalika mata'u al hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Zuyina linnasi hubbu shahawati, watu wamependezeshewa katika macho yao kupenda vile vinavyotamaniwa na moyo. Minan nisai wal banin, kupenda watoto na kupenda wanawake. Wal qanatiri almuqantarati min adh-dhahabi wal fidda, na kujirundikia marundo kwa marundo ya dhahabu na fedha. Wal khayli almusawwamati wal an'ami wal harth, na kuwa na mifugo mingi na wanyama wa kutembelea. Hivi mataul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Kwa hiyo Qur'ani imehimiza watu wazaliane ili kuongeza jamii ya Kiislamu. Tayeb. Katika aya nyingine Allah anasema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Inna Allaha alaykum raqiba. Enyi watu, ya ayuha nnasu, enyi watu, mwogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, kisha nafsi hii akaiumbia mpea yake ya pili. Wabatha minhuma rijalan kathira, kisha akaizalisha kupitia hizi pea mbili wanaume wengi, wanisaa, itakiwa hiyo wanisaan kathirati, na wanawake wengi. Qur'ani inazungumzia anil kathra wa ta'addudiyya. Kama si hivyo tu, ili kuongeza idadi ya watu katika jamii ya Kiislamu, Qur'ani ikaweka, Uislamu ukaweka sheria ya taaddudu zawjat, si ndio? Mtu kuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Wankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', ili ukiwa na wake wanne huwezi kuwa na mtoto mmoja. Chukulia wastani mke mmoja akuzalie mtoto mmoja, maanake una watoto wanne. Kadhalika Qur'ani imehusia watu kuongezeka kupitia Kupunguza idadi ya vifo. Allah anasema min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Kwa ajili ya maovu hayo tumefaradhishwa. Katabna ala, kataba ala maana yake faradhisha. Kutiba alaikum siyam, kataba ala, tumeweka lazima, tumewalazimisha wana wa Israeli ya kwamba atakayeua nafsi bila ya nafsi hiyo kuua nafsi nyingine au akafanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, nafsi moja ni sawa na mtu akaua watu wote wa duniani. Angalia Uislamu unapoipa nafasi jamii ikue, Waislamu waongezeke kiasi ukakataza kabisa kwamba isitokee watu wakauana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu amesema, man taradda min jabalin faqatala nafsahu, yoyote yule atakayepanda juu ya mlima kisha akajitupa ili afe, fahuwa fi nari jahannam yataradda fiha khalidan mukhalladan fiha abada. Taukidi ziko tatu. Yoyote atakayepanda katika mlima, lengo na makusudio sio kwenye mlima, hata kwenye kitu chochote kilichokuwa juu, lengo na makusudio ajiue, na akajitupa huko akafa, faqatala nafsahu, akafa, fahuwa fi nari jahannam, mtu huyo ni motoni. Yataradda fiha, atajirusha katika moto wa jahannam. Khalidan mukhallada, hizo zote taukidi hizo. Alafu khalidan mukhalladan fiha abada, taukidi ya tatu hiyo. Maana yake huyu mtu hana chansi yoyote ya kutoka motoni, mtu aliyejiua kutoka juu. Hii yote ni kucontrol vifo visiwe vingi ili jamii iongezeke. Waman tahassa, anasema waman tahassa summan faqatala nafsahu, na yote atakayekunywa sumu na akajiua, akachukua sumu akajiua. Mtume anasema fasumuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannam, mtu huyu akifufuliwa akapelekwa katika moto wa jahannam na sumu yake akiwa nayo mkononi, atakuwa na inywa kila baada ya muda. Yatahassahu fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abada, maana yake kazi yake itakuwa ni hiyo milele na milele, hakuacha. Waman qatala nafsahu bihadidatin, na atakayejiua kwa kujichoma na kitu chenye ncha kali, chuma. Mtume anasema fahadidatuhu biyadihi, basi mtu huyo atafufuliwa akiwa na chuma chake mkononi. Yatawajja fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abada, atakuwa anajichoma katika moto wa jahannam kila baada ya muda anajichoma tena. Hii ndio Qur'ani namna ilivyotuhusia kulinda maisha, lakini Qur'ani imehusia watu kuhama. Ongezeko la Waislamu katika historia limetokana na kuhama, mpaka watu wakawa wanafikia 100,000 milioni kutokana na kuhama, kuhama na kuzaliana na sheria kuweka marufuku watu kuuana. Ndio maana nidhamu hii ya Qur'ani nchi nyingi za dunia wakaichukua, wakaweka sheria kali sana za mauaji, wakatunga sheria, mabunge mengi yakatunga sheria ule uharamu wa mtu kumuua mwenzake. Kwa hiyo Qur'ani ikahusia watu wahame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta maisha, na kupitia kuhama ndio idadi ya watu inaongezeka. Allah anasema waman yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi Muraghaban kathiratan wa sa'a, muraghaban kathiran wa sa'atan, atakayehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuta katika ardhi huko aendako maisha mazuri na sehemu pana ya kuendesha maisha yake. Waman yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi, ni yoyote atakayetoka ndani kwake akafanya safari kwa ajili ya kumwendea Allah na mtume wake. Maana yake hapa hapa kiimani sasa wa watoto waliozaliwa nakus muaddalul wafiyat, alafu utatoa watu waliokufa. Nitakupa mfano mmoja. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anahamia Madina mwaka wa kwanza, baadhi ya wanahistoria wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Waislamu 1000 ule mwaka wa kwanza ule, ukichanganya wale wa Madina na wale waliohamia. Kwa hiyo ukitaka kujua idadi ya Waislamu iliongezekaje mwaka wa pili ambao ndio vita ya Badri ilitokea, unachotakiwa ufanye ni kuangalia idadi ya waliohama kutoka Maka kuja Madina, ongeza watoto waliozaliwa mwaka ule, alafu ondoa wale waliokufa katika vita ya Badri, ndio unapata idadi ya watu walioongezeka. Kwa hiyo Qur'ani inatambua an-numuu sukani inatokana na vitu vitatu: watu kuhama, watoto kuzaliwa na kupungua idadi ya vifo. Ndugu zangu Waislamu, hii sensa ambayo tunaizungumza hapa ni sensa sio katika Uislamu tu, hata katika dini zingine zilizotanguliwa ilikuwepo, lakini ilikuwepo si kama sayansi ya watu walikuwa wanasoma na wanaifanyia kazi kama sayansi, lakini watu walikuwa wanaitekeleza kama sehemu ya maisha yao. Nikupe mfano mmoja kabla ya Mtume Muhammad, kwa sababu kwa Mtume ndio kuna mambo mazuri. Tuanze huko. Nabii Musa alayhi salam, mwaka aliyozaliwa Misri, akitokea katika kizazi cha wana wa Israeli, Firauni ambaye ndio rais wa enzi hizo, yeye alikataa kabisa wana wa Israeli kuzaliana Misri, alikuwa hataki. Kwa nini? Kwa sababu kazi nyingi kipindi hicho zilikuwa zinafanywa na wana wa Israeli, kujenga majumba, mapiramidi, si unayoona yale, na vitu vingine ambavyo sasa hivi vimekuwa ni turathi, vimejengwa na wana wa Israeli. Ni watu wa kazi, walichukuliwa kwa ajili ya kazi. Lakini pia walikuwepo kipindi hicho wana wa Israeli waliosoma. Kwa hiyo Firauni akawa anahofia kwamba kama watazaliana hawa watakuja kuchukua uongozi hapa siku moja. Wachapa kazi, lakini pia ni watu ambao wamesoma. Firauni akaendesha kitu kinachoitwa tidadi sukani, lakini fi hitatin muhaddada. Akaendesha sensa, lakini sensa hii aliendesha kwa jamii fulani tu. Kwa mfano Tanzania, serikali iliamua kufanya sensa kwa jamii ya Wamasai, wahesabiwe wao tu, au Wagogo au Wamakonde, wahesabiwe Makonde tu. Hiyo nayo pia ni sensa, lakini umeifanya sensa fi nitaqin dayiq, katika sehemu ndogo ya taifa. Firauni alifanya sensa, alichagua maafisa. Qurani zinaeleza jamani, alichagua maafisa. Hawa maafisa akawapa kazi. Kazi yao ya kwanza ni ya kuhesabu wanawake wote wana wa Israeli ambao wana uwezekano wa kuzaa. Kazi ya pili, kuwahesabu wanawake wote wenye ujauzito kwa wakati huo.
Na kazi ya tatu ikapewa jeshi. Hawa maafisa watakapothibitisha kwamba mwezi huu wamezaliwa watoto 8, kazi ya jeshi la Firauni ilikwenda kuwachinja wale watoto. Maafisa wakawa wanapita nyumba moja mpaka nyumba nyingine kuwaandikisha wana wa Israeli wanaume na wanawake wenye uwezekano wa kuzaa, dhawatu khusuba tunawaita kwa Kiarabu, wenye mbolea. Firauni kama asingefanya hivyo, basi ingekuwa ni ngumu sana kuweza kubaini wana wa Israeli wanaozaa kila mwezi. Na hali hiyo ndiyo ilimsalimisha Musa, kwa sababu Musa mama yake alikuwa anafanya kazi katika kasri, na sensa ilikuwa haihusu watu wanaoishi katika jumba la rais. Yeye akapona na ujauzito wake. Kwa hiyo hata Firauni sio Waislamu. Firauni alifanya sensa ya kubaini idadi ya wanawake wa Israeli na wanaume wa Israeli na watoto wanaozaliwa, kisha kutekeleza zoezi la kuwaua. Kwa hiyo tunapozungumzia Uislamu ndio kitu kitamu kuliko chote ambacho ndicho kinatufundisha kwamba kumbe Waislamu na sisi tunatakiwa tujue idadi yetu tuko wangapi. Nitatoa mifano mitatu ambayo ndio itamaliza mada yetu. Mifano hii nimeipa jina namadhiju tidadu sukan fi asri al-anbiya'i wal mursalin wal khulafa ar-rashidin. Mifano hii mitatu zama za mitume tofauti tofauti, lakini tutamchukua khalifa mmoja aliyefanya sensa katika wale makhalifa wanne. Khalifa mmoja aliyefanya sensa itakuwa pia sehemu ya mfano wetu. Mfano wa kwanza, huyu Musa tuachane naye, sensa aliyefanya Muislamu mwenzetu Yusuf alayhi salam. Mtu anaweza kauliza, Yusuf alifanya sensa wapi? Alimfanyia nani? Yusuf alifanya sensa katika nchi ya Misri. Kisa chake ni kirefu sana. Mimi nitaanzia pale mfalme alipoota ndoto ya kwamba ng'ombe wanene saba wanawameza ng'ombe waliokonda saba, na mashuke saba ya ngano yaliyopendeza yanayameza mashuke saba ambayo yamekauka. Ndoto ya mfalme kama ilivyosimuliwa katika sura Yusuf ikakosa wafasiri, ikapelekwa kwa Yusuf ambaye alikuwa gerezani kipindi hicho. Yusuf alipoletewa ndoto akaifasiri, na baada ya kuifasiri ndoto ile, Yusuf wakati yuko gerezani ndio akaanza kufanya mipango takhtit, anaanza kufanya takhtit ya kuweza kuiokoa Misri kutokana na azma ya njaa. Yuko jela, hajatolewa kwa sababu anajua kabisa janga hili linalotokea hakuna wa kuweza kutoa ufumbuzi nini kifanyike, ni yeye kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye, baada ya kuomba kwamba itangazwe ya kwamba yeye aliingizwa gerezani kimakosa na kwa dhulma na hakufanya makosa yoyote. Alipotoka amekuja kwa mfalme. Mfalme aliwaambia watu wake, waqala almaliku ituni bihi astakhlisuhu linafsi falamma kallamahu qala innaka ladaina makinun amin. Baada ya kumchukua Yusuf, alifanyiwa interview. Huwezi kupewa kazi ya kuongoza nchi kubwa bila ya kupima uwezo wako. Akafanyiwa interview na mfalme. Kipindi hicho Misri ilikuwa Haitumii Firauni, yani haitumii cheo cha Firauni, alikuwa anatumia ufalme. Na wale wafalme walikuwa wanaitwa mulukul Hyksos, ndio wale Akhnatun na wenzake. Ukisoma tarehe Masr al-Firaunia ya zamani. Kwa hiyo alipomwita akakaa naye, falamma kallamahu, alipomhoji maswali, ndipo akabaini kwamba Yusuf ana elimu kubwa sana na ni hazina ya nchi. Baada ya kubaini hilo, akamwambia innaka al-yawm ladaina makinu amin, wewe kuanzia leo tutakufanya uwe ndio mwaminifu wa kwanza katika waaminifu wote kwa kiongozi, lakini sanaj'al laka makana wa manzila ladaina. Kwa hiyo baada ya kauli hii Yusuf akapewa zimamu, akapewa uongozi, akamtangaza nahnu sanaj'aluhu al-yawm aminan aman ladaina, katibu mkuu wetu atakuwa ni Yusuf kuanzia leo. Akapewa kazi ya kuweza kuwavusha Wamisri kutoka kwenye njaa. Takhtizi aliyoifanya ilikuwa inazingatia ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo kazi aliyoifanya, wanasema watu wa elimu sukani na idara ya azamat, wanasema kazi ya kwanza ni tahdid hajmul mushkila. Kwanza alitambua ukubwa wa tatizo lenyewe. Ukubwa wa tatizo unaanzia hapa, tazrauna sab'a sinin daba, tazrauna sab'a sinina daba. Tatizo linaanzia hapa kwamba kuna janga la njaa, lakini katika hilo janga la njaa, kabla njaa haijaja, mtafanya kazi kwa mfululizo kwa shida kwa muda wa miaka 7, sab'a sinina daba. Fama hasadtum fadharuhu fi sumbuli illa qalilan mimma ta'kulun, yale mtakayoyavuna yaacheni kwenye mashuke yake. Elimu ambayo hata wale wa Misri hawakuwa nayo, kwamba ngano ukiivuna uiache kwenye mashuke yake. Kwa kuwa ni tatizo kubwa, halihitaji ngano iliyokafuliwa. Fama hasadtum fadharuhu fi sumbuli illa qalilan mimma ta'kulun. Thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtu lahunna. Kisha baada ya hapo itakuja miaka 7 ya shida. Miaka 7 hii itakula yale mliyohifadhi katika ile miaka 7 ya kilimo. Anasema illa qalilan ma tahsilun, vitaliwa vyote vilivyolimwa isipokuwa vitabakia vichache mlivyovihifadhi. Tayeb, aya inayofuata nasema thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnas, kisha baada ya hapo utakuja mwaka, yani baada ya miaka 7 hii ya njaa utakuja mwaka, katika mwaka huo watu watapata mvua kubwa, watapata mvua kubwa na watalima. Anasema wafihi yasirun, watu watakamua zabibu, watapata unywaji kutoka katika zabibu. Kwa hiyo alijua ukubwa wa tatizo. Kitu cha pili akafanya takhtizi jinsi ya kupambana na tatizo lenyewe. Alimwambia mfalme, ij'alni ala khazaini al-ard, nifanye mimi kuwa ndio waziri wa kilimo, waziri wa kilimo na fedha, khazaini al-ardh inakusanya vyote. Hii ni mipango ya Yusuf sasa ya kulimaliza tatizo la njaa. Kwanza anataka awe kiongozi, kwa sababu hawezi kufanya kazi chini ya mtu mwingine ambaye hana maarifa ya kutatua tatizo. Yeye anataka awe juu ili watu wengine wapate maelekezo kutoka kwake, ili namna ya kupata ufumbuzi usifeli. Ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, sio alim, alimun, sighatul mubalagha, kwamba mimi natunza sana amana, lakini pia ni mjuzi kuliko watu wote walioko hapa Misri kwa kipindi hiki. Allah alimpa hiyo. Kwa hiyo katika mipango Ambayo Yusuf aliyoipanga ni kwanza awe kiongozi. Mfalme akampa uongozi badala ya kuwa katibu mkuu kwenye nini Ikulu, akampa ofisi sasa rasmi ya kuwa waziri wa kilimo na fedha. Kitu cha tatu walichofanya tahdid, hizi zote ni sensa ndugu yangu. Tahdid almawarid albashariya almutaha, kutambua rasilimali watu iliyopo. Tunataka tulime, tuna watu wangapi wanaweza kulima? Alichokifanya Yusuf, sikiliza sasa. Akamwambia mfalme, nahitaji watu ambao nitafanya nao kazi. Kazi ya kwanza ni kusajili watu wote wa Misri, kuwahesabu watu wote wa Misri. Akamwambia watu wako mtakuwa jeshi. Akasema hapana, kuna watu mimi nimeishi nao miaka mingi jela, wale watanifaa sana, naomba unipe ile wanaita decree kwa Kiingereza. Decree maana yake ni ile mandate, ile salahia, wampe mamlaka ya kuwatoa wale jela ili aje kufanya nao kazi. Akamwambia laqad asbahta tatamatta bisalahiyati alqasr au bisalahiyati alqasr, wewe Yusuf sasa hivi una salahiyati zote, una mamlaka zote za ikulu hapa, fanya kile ambacho unakiona kitakuwa kiko sahihi ili kituokoe na njaa. Yusuf alifanya akaenda kuwatoa wale wafungwa wote, kwa sababu anajua wale ndio wajaza akida. Kumbuka kipindi hicho aliyemwamini Mungu mmoja ilikuwa yeye peke yake, anapewa uongozi. Ile imani ya watu waliokuwa nje ya gereza ni yeye Yusuf na yule Saqil Malik, yule mnyoshelezaji wa mfalme ambaye alisilimu gerezani alipofungwa na Yusuf. Waliobakia wote Waislamu wako jela, na yeye ndo anawaamini kwamba wao wana imani na wana chembe ya ufanyaji kazi wa kiimani. Akaenda akawatoa wote gerezani. Alichofanya, akagawa maafisa sensa. Ndugu zangu Waislamu, mambo haya yako wazi kabisa, wala hatuhitaji mijadala mingi kujua kwamba Waislamu wanatakiwa tujue idadi yetu. Akamwambia, akawaambia, tusajiluna nnasa ala manazilihim, wasajilini watu katika majumba yao. Maafisa sasa hivi wanawasajili watu wapi? Kwenye majumba. Vitu mnavyotakiwa kuvikusanya, taarifa na wapa, taarifa mnazotakiwa kuzikusanya. Kila familia pita ujue ina watu wangapi. Adadu rijali fil usra, katika hiyo familia kuna wanaume wangapi? Kuna wanawake wangapi? Adadu rijal alqadirina ala ziraa, wanaume wanaoweza kulima wangapi katika hiyo familia? Wa adadu nisai alqadirati ala ziraa, na idadi ya wanawake wanaoweza kulima, kwa sababu kazi iliyoko mbele sio kufanya biashara, ni kilimo. Kwa hiyo sajilini idadi ya watu wanaoweza kufanya kazi, lakini pia adadu al-abid, watumwa wangapi? Kwa sababu kuna utumwa mwingi kipindi hicho. Wa adadi al-malak, wale wakuu wa nchi, wadafi'i dharaib, na walipa kodi, mkawaandike kila mtu kuna matajiri wangapi, walipa kodi wangapi, wale wakuu wa nchi almalak wanaitwa wangapi, lakini pia sajilini vijana wangapi, ile nguvu kazi ya vijana wangapi ambao wanaweza kufanya kazi. Ikapitishwa sensa Misri nzima. Yusuf akawa ana data mkononi kwake kwamba kazi ya miaka 7 ya kilimo nitaenda kufanya kazi na watu hawa. Kitu kingine alichokifanya, wale waliokuwa wanaenda katika maeneo ya vijiji pia aliwaagiza kusanyeni ukubwa wa maeneo yote ambayo yanafaa kufanya kilimo cha ngano. Tayari. Baada ya hapo akawa na data yote mkononi. Hatua iliyofuata, idaratu shughuli ziraa, ni agricultural management au administration, kuendesha kilimo chenyewe sasa, kwa sababu kilimo kinahitaji kiwe cha uzalishaji wa hali ya juu ili mazao yapatikane mengi yaweze kukabiliana na miaka 7 ya njaa ijayo. Kwa hiyo kinahitaji science.
Na watu wale wamesoma, lakini kuna sayansi ya Mungu ambayo anayo Nabiiullah Yusuf alayhi salam. Alichofanya yeye ni nadhru milkiyati al-ard min al-hukuma ila ash-sha'b. Katika management ya sehemu za kilimo, alichofanya yeye ni kuondoa kwanza umiliki wa ardhi kutoka serikalini upelekwe kwa watu. Watu ndio wamiliki ardhi ya kilimo. Na mfalme alisema kabisa kwamba nchi hii wafalme wote waliopita nguvu yao kubwa ilikuwa ni kumiliki ardhi. Kama tutawapa sisi ardhi wananchi, sisi tutabaki na nini? Nguvu yetu itakuwa wapi? Akamwambia nguvu yetu sisi itakuwa kwenye kumiliki kile kinachozalishwa. Kwa hiyo katika management ya agriculture, cha kwanza alichokifanya ni kutoa ile miliki ya ardhi kutoka kwa serikali kwenda kwa watu. Lakini kingine, arasmu handasat al-khazara au al-khazari, kufanya michoro sasa ya sehemu ya kuiweka ngano, yaani haitakiwi iwekwe sehemu siku mbili ikaharibika. Na hii hakuifanya yeye kwa upendeleo, aliwapa wasomi wa Misri wafanye kazi ya kufanya engineering ya yale mastoo ya chakula. Wakaleta michoro, lakini ile michoro yote ikafeli. Yeye mwenyewe akachora michoro ndio iliyotumika, na hiyo michoro ukipelekwa mpaka leo utakutana na athari ya ile michoro, bado mawe yapo. Na kitu cha tatu alichofanya wao siasati tijara al-kharijia, kuweka sera za biashara ya nje. Endapo chakula kikipatikana kingi kinawatosha wa Misri, serikali itapata mapato kupitia watu wengine waliokuwa na njaa kwenye eneo lile. Akamchagua mtu amweke pale. Inasemekana baadhi ya wanahistoria wanasema alimweka ndugu yake. Ndugu yake huyu ni katika uzao wa Ibrahim ambaye alikuwa anaitwa Malik bin Dhar, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara mzoefu na ndio aliyemuokota kwenye kisima. Inasemekana katika historia, baadhi al-mu'arrikhina yakuluna haki. Kwa hiyo akamweka yeye asimamie biashara za nje. Kilimo kikaanza, watu wakafanya kazi kwa bidii, na miaka ya mvua ikaja, watu wakalima, mavuno yakapatikana, na hatimaye Wamisri wakaokoka na janga la njaa. Bila ya kuwahesabu watu, wasingejua nani anafaa kulima, nani hafai kulima, nani mtumwa, nani sio mtumwa, nani mfanyabiashara, nani sio mfanyabiashara, nani mlipa kodi na nani sio mlipa kodi. Aliendesha sensa hii. Haya maneno unaweza kuarejea kwenye kitabu cha anaitwa Dr. Ahmad Aizuddin Abdullah Khalfallah, ni msomi wa Misri huyo ambaye alitunga kitabu chake kinasema Yusuf ibn Yaqub alayhi salatu wassalam, manhaj jadid lidirasat qisas al-anbiya wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alayhim. Sawa, anasema fi dawi tahaddi al-Qur'ani wa ta'wili mubin. Kitabu kinaelezea namna Yusuf alipopambana na janga la njaa. Lakini pia kuna kitabu kinasema siasa takhtir al-istratiji fi dawi surati Yusuf. Hiki ni cha dokta anaitwa Dr. Salahuddin Muhammad Qasim An-Naili, huyu min Jamiat Beirut. Na tumalizie hapa kwa sensa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumalizie kwenye sensa na khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya adhana inshallah. Naam. Na ndugu zangu Waislamu, tuangalie mifano miwili ya haraka tuweze kumaliza muhadhara wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa kuhama kuhamia Madina, alihama na idadi chache ya watu ambao ndio walikuwa wamemwamini na walimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wanahistoria wanasema kwamba baada ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, jumla ya idadi ya Waislamu ilikuwa la yatajawaza al-alf, watu 1000, wanawake, watoto na wanaume. Na Wakati maudhi ya Makuraishi yalikuwa yanaendelea, baadhi ya masahaba walikuwa wanapenda sana waruhusiwe waende wakapigana mwaka ule wa kwanza. Ili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, hatujapewa ruhusa ya kupigana kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alijua kwamba Waislamu katika mji wa Madina ndio walikuwa ni akalia ukilinganisha na jamii yote, kwa sababu jamii ya Madina nzima ilikuwa imegawanyika katika sehemu tatu: Waislamu na Waarabu washirikina na Mayahudi wa makabila matatu. Lakini ukijumlisha watu wote hawa, Waislamu ni wachache kuliko watu wote ambao walikuwa Madina. Mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa idhini ya kupigana vita, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ilipokuja amri ya vita, kuna hesabu zilifanyika za kuhesabu Waislamu, na sensa hiyo ilikuwa inakusudiwa kujua idadi ya watu wanaoweza kwenda vitani ambao ni askari ni wangapi, na idadi ya watu ambao hawawezi kwenda vitani ni wangapi, na idadi ya watoto ni wangapi, na idadi ya wanawake ni wangapi. Na baada ya kufanyika, wanasira wanasema baada ya kufanyika sensa hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaenda vitani, kwanza aliwatuma watu wawili kwanza. Hao watu waende wakauchunguze msafara wa Makuraishi ambao walikuwa wanaongozwa na Abu Sufyan, walikuwa wanatoka Sham wa kibiashara. Kabla hawajaenda kupambana naye, kawaambia nenda kahesabu kila kitu, kahesabu idadi ya watu ambao wanalinda mizigo ambao walikuwa ni kati ya 30 mpaka 40, lakini hesabu idadi ya ngamia, hesabu idadi ya farasi, halafu uje unipe taarifa. Wajumbe wakaenda kufanya hesabu, wakarudisha taarifa. Kwa hali hiyo, kwa matokeo yale yaliyotokea pale au aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona uwezekano wa kwenda kupambana nao upo. Baadaye Abu Sufyan akapata taarifa kwamba wanataka kuvamiwa, akabadilisha njia, akapotea. Lakini Makuraish wakapata taarifa, wakaja kwa ajili ya kumnusuru na mali zao. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza vita ya Badri, akaondoka na watu wasiopungua 314. Idadi hii unawatoa wale wasioweza, kwa sababu ukitangazwa vita sio kila mtu alikuwa anaenda kupigana. Kama unavyoona sasa hizi tu, si kila mtu anaweza kupambana sasa hizi. Kwa hiyo idadi ya askari ndio ambayo inakusudiwa. Kuna wengine walibaki nyumbani hawawezi kupigana, na kuna wengine walibaki kwa ajili ya ulinzi wa majumba ya Waislamu, hawawezi kuondoka askari wote. Kwa hiyo wakapatikana hao 300, ambapo hao ukiwagawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hekima yake sana, akachukua watu 83 katika Muhajirin na watu 61 katika Aus na watu 170 katika Khazraj. Kwa nini Khazraj? Khazraj ndio simba wa vita, wapambanaji hasa. Kwa hiyo idadi yao ikawa kubwa, lakini aliondoka na farasi watatu tu akiwa na ngamia 70. Jamani, kabla hujaenda vitani lazima hivi vitu vyote uvihesabu, uviweke vizuri, ndio unaenda vitani, sio unaendaenda kichwa kichwa. Tayeb. Wakapambana katika vita hiyo, walikufa Waislamu 14. Kwa hiyo katika watu 300 wakafa 14, wakabakia 300. Makafiri walikufa 70 na 70 wakatekwa, jumla 140 wakarudi nao Madina. Kwa pupa na ile roho ya Mtume kupenda kuwa na watu waendelee kuwa nao, ule mjadala wao wafe wasamehewe ukaenda mwisho kuonekana ichukuliwe mali badala ya wale kuwaua, badala ya Qur'ani ikaja ikawaati. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita yake ya kwanza alifanya hesabu ya watu, na hali kadhalika vita ya pili ambayo ilikuwa ni Ghazwat Uhud, ambayo sasa idadi ya jeshi ilikuwa kutoka 314 mpaka 1000. Maanake hili ni jeshi peke yake. Kwa hiyo inakadiriwa idadi ya Waislamu ilikuwa ni 2000. Nusu ya watu wakaenda kupigana na nusu ya watu wakabaki. Katika Ghazwat Khandaq Waislamu walikuwa 3,000. Muda utosha tungepiga hesabu tuone jamii ilivyokuwa inakuwa kwa wastani wa asilimia ngapi kila baada ya mwaka mmoja. Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya kufariki Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu warda katika mwaka wa 13 Hijria, yeye alitawala takriban miaka mitatu mpaka miwili. Mwaka wa 13 baada ya kufariki Umar akachukua khilafa kwa bai'a, na yeye alihukumu kuanzia mwaka wa 13 mpaka mwaka 23, yani mwaka 634 miladi mpaka mwaka 644. Baada ya kuingia Umar, yeye alitaka aendeleze pale alipoachia mwenzake, aongeze huduma kwa watu, kwa Waislamu. Na wakati huo jeshi la Waislamu lilikuwa kufikia watu 100,000, na ambalo lilikuwa limejikita katika maeneo mbalimbali, ikiwemo maeneo ya Sham, Maka yenyewe. Na kumbuka wakati huo tayari ile fathu kubra ishafanyika, inna fatahna laka fathan mubina, tayari ishafanyika. Kwa hiyo mahitajio yakawa makubwa zaidi kulingana na idadi ya ongezeko la watu. Hawezi kuendesha dola ya Kiislamu kama vile ilivyokuwa inaendeshwa katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu walikuwa wachache enzi za Mtume. Yeye alichofanya akafanya nini? Alichofanya yeye i'ada tanzim idara, akasuka upya ile administration ya dola ya Kiislamu. Katika vitu alivyofanya na vichukua vitatu, kwa sababu vinatuhusu kama Waislamu wa sensa. Kitu cha kwanza alianzisha kitu kinachoitwa dawawinun, wizara tunaziita kwa sasa hivi. Katika wizara aliyoanza nayo, alianza na wizara ya ustawi wa jamii, Ministry of Social Welfare, inaitwa Diwanul Ata. Tena kabla hajaanzisha wizara hizi aliwauliza Waislamu, biman nabda, tuanze na nani katika kuboresha maisha ya Waislamu hapa Madina na Hijazi yote na nje ya Hijazi, tuanze na kundi gani? Anauliza Waislamu. Waislamu wakamjibu wakamwambia, bikum ya amira almu'minin, tuanze na wewe mwenyewe. Yani katika kupangilia kuboresha huduma za Waislamu, anza kwanza kuboresha huduma zako wewe kama kiongozi. Waislamu walimpa ruhusa hiyo, lakini yeye akakataa, akasema hapana, tunaanza na kundi la watu wanyonge. Kwa hiyo akaanzisha diwani ya kwanza inaitwa Diwanu al-Ata. Katika diwani hii baada ya kuianzisha, akateua maofisa wa sensa. Hawa maofisa wa sensa toka enzi za Mtume wapo, nenda kaangalia kitabu cha sira nitakutajia. Walikuwa wanajulikana kwa jina la Nisabatul Arab. Hawa ni watu wa ilmu al-ansab. Yaani ilikuwa ukimtajia Umar ibn al-Khattab atakutajia baba yake, babu yake, alipozaliwa, wako wangapi katika ukoo wao, wanaume wangapi, walikuwa wanaitwa ulama al-ansab, Nisabatul Arab toka enzi za Mtume. Angalia kitabu cha Sheikh Al-Imam As-Suyuti kinaitwa Tarikh Khulafa ar-Rashidin. Kwa hiyo akateua maafisa wa sensa. Haithu daa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu thalathata min nisabati al-Arab, akawaita maafisa watatu katika wale maafisa wanaofahamu vizuri historia ya ongezeko la makabila ya Kiarabu. Akiwemo wa kwanza alikuwa ni Jubair ibn Mut'im al-Quraishi an-Nawfali. Mtu wa pili akaitwa Aqil ibn Abi Talib, huyu ni ndugu yao wa damu kabisa na Ali ibn Abi Talib na Jaafar, ndugu yao anaitwa Aqil ibn Abi Talib. Akateuliwa na Umar ibn al-Khattab kuwa kama ni afisa wa sensa. Mtu wa tatu Mukrima bin Nawfal Az-Zuhri radiyallahu ta'ala. Hawa watu akawapa majukumu yafuatayo, akawaambia tusajiluna an-nasa ala manazilihim. Kaangalia kwenye hichi kitabu kuna hii sentensi, tusajiluna an-nasa ala manazilihim, muwahesabu watu Katika majumba yao. Akawapa vitu vya kwenda kuwahesabia. Mtakapoenda mkaangalia vitu vitatu kwanza. Alwasfu alladhi yajuzu bihi ithbatuhum, angalieni ule muundo wa familia yao. Je, kulingana na familia zao, hali zao, wanastahiki wathibitishwe ni katika watu wa kupewa ile maashi ya kila mwezi? Kitu cha pili, asababu alladhi yastahiqu bihi al-ata. Hii watu wa elimu sukana akasema mustawa al-maisha, mkaangalie wastani wao wa maisha, wana kipato hawana kipato. Kitu cha tatu, al-halatu allati yuqaddaru wifqaha a'ta'uhum, mkaangalie hali zao ambazo kupitia hizo hali zao tutakadiria ile ruzuku yao ya kila mwezi. Maanake ukaangalie nini? Alwadhu almaddi, baba ana kazi au hana kazi, mama anafanya kazi gani? Kama baba na watoto watano wakubwa, wanafanya kazi gani hawa watoto? Ili sasa yeye kama kiongozi ajue nini kitolewe kila mwisho wa mwezi. Hii wizara ilikuwa inaitwa Diwanul Ata, na hao ndio maafisa wa kwanza. Lakini katika maafisa ambao walikuwepo toka enzi za Mtume, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, yeye pia alikuwa ni afisa sensa toka enzi hizo kabla hajasilimu. Tayeb. Kitu kingine kilichoanzishwa chini ya wizara hii, Umar akaanzisha mahatatu musaada taif, akaanzisha sasa vituo vya msaada wa emergency, na hii alifungua kila baada ya kilomita fulani kutoka Maka kuja Madina, alitengeneza nyumba hii, nyumba ya wageni, ndani aliweka kila kitu mule ndani. Maana yake tayari ameshakuwa na idadi ya watu wanaohitaji, pesa zipo za kutosha, anataka kuwahudumia na wapita njia. Kingine alikianzisha wanaita dauru daqiqa au dauru daqiqi wal halib, zilikuwa nyumba za unga wa ngano na maziwa, zilitengenezwa hizi maalum liabna sabil, wale wapita njia ambao wamekatikiwa na safari zao, basi walikuwa wanafikia katika majumba haya. Baada ya hapo ikaanzishwa diwani nyingine, Diwanul Jund, wizara ya ulinzi. Maana yake kila wizara inayoanzishwa anapewa mtu. Wizara ya ulinzi ukaanzika utaratibu mpya sasa wa kusajili askari. Kwa hiyo kwenye usajili vikawekwa vipengele ili usajiliwe ni awe vipi. Kwa mfano albulugh, lazima utimie balagha, lakini pia alhurriya, lazima uwe huru, huwezi kuwa mtumwa alafu ukawa askari kwenye jeshi la Kiislamu. Lakini nyingine alislamu, lazima uwe Muislamu. Usajili na udahili upya wa askari ukaanza. Askari hawa sasa bado yatakafuna al-ujura shahriya, baada ya kuanzishwa wizara na askari kusajiliwa upya, wakaanza kupokea mishahara yao kila mwisho wa mwezi. Hivi Umar kama asingejua idadi ya watu ambao wanataka kuwahudumia shida zao, angeweza kweli kutengeneza sehemu za kuweka mali ambazo hata anayemwekea hamjui? Kwa hiyo Umar katika makhulafa ar-rashidin ambao walifanya sensa, na kama nilivyosema kapitia kitabu cha Tarikh al-Khulafa. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.